Mbali sana. Nachoweza kusema ni kwamba Kevin ameongea vitu vingi sana.
Mm. Mm. Mi nataka umuulize swali.
Ametolea msisitizo kwenye juhudi.
Mhm.
Sawa, na mimi nitaongelea, nitauliza swali kwenye juhudi kwamba ni vitu gani ambavyo vinawafanya watu wanafeli kwenye juhudi?
Mhm. Mhm.
Aha, vitu ambavyo vinafanya watu wanafeli.
Mm.
Cha kwanza, kitu cha kwanza ambacho watu kinawafelisha sana watu, naomba niseme licha ya juhudi, watu wanataka matokeo ya hapo hapo, hawataki progress
Mhm. Mm. Wanataka matokeo ya haraka
Pale
ya
haraka.
pale.
haraka sana.
Nimeanza leo nipate leo.
Nipate leo sasa. Nakutana na watu wengi sana wananifuata ofisini, wanakuja, "Blaza, na mimi nataka nifike kama hapo." Ah, unataka ufike kama hapa? Haya, sawa.
Mm.
Kuna vitu moja mbili tatu, fanya hivyo kwanza. Ukishafanya hivyo nitakuja nitakuelekeza vingine.
Mm.
Lakini mtu anakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anataka aanze kuona matokeo kama ya kwangu.
Mm.
Ni uongo.
Ah, ni ngumu sana.
Kwa hiyo watu wengi sana wanataka matokeo ya haraka, hicho kitu ambacho hakipo.
Mm. Mm.
Lazima utie nguvu kwanza, utie nguvu kwanza, ndio matunda yanakuja kutoka taratibu.
Mm.
Mm.
Samahani kidogo, naomba nirudi kidogo nyuma.
Mm.
Kwa kipindi mmoja nilitaka nikate tamaa kwa sababu niliona mbona kama vile nguvu kubwa sana lakini
Matokeo.
sioni matokeo.
Mm.
Lakini kumbe unaweza usiwe unaona matokeo, lakini kumbe kule chini vitu vinajitengeneza.
Mm.
Foundation kule chini, msingi unakaa vizuri.
Mm.
Yakija kutoka sasa yale matokeo ndio yanaenda straight moja kwa moja, unaanza kuona matunda.
Mm.
Sasa watu wengi wakija anataka ndani ya wiki, wiki mbili ameshaanza kupata kila kitu.
I say.
Mm.
Ndani ya wiki, wiki mbili ameshaanza kupata kila kitu. Kwa hiyo hicho kitu kinavunja sana watu tamaa, ndio maana watu wanaishia njiani.
Mm.
Mm.